Wegala, imekuwaje?
Kaka, hiki ndio alichonifanya Mpeku.
Mpeku?
Ndio Mpeku.
Umemkosea nini mpaka kwa katika hali kama hiyo? Unajua kabisa fika kwamba Mpeku sio mtu mzuri. Kwa nini sasa uende?
Majanga yangu kuta yeye. Mimi inaniuma. Kwa nikakaa nikafikiria nikaona ngoja nikaibe tu ile kapu lake.
Sasa wewe unahisi mimi nafanyaje? Mbona nashindwa hata kuelewa nafanyaje sasa janga kama hili urudi katika hali yako ya kawaida? Unaniumiza kichwa kwa staili kama hiyo. Ah! Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje kwa hali kama hii? Lakini Gala, hapana, umenikosea sana. Umenikosea mdogo wangu. Yaani kukuhangaikia tena urudi katika hali yako ya kawaida. Hiki ndio tunachofikiria, nitumie njia gani na tufanyaje? Okay, sawa. Sawa. Mimi nafikiri hapa ni solution ni moja tu. Mimi sina njia yoyote zaidi ya kwenda kwa mjomba. Kwa hiyo tuongozane hapa tuende kwa mjomba. Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa bro.
Ah, tuondoke. Tangulia twende.
Ehe, wewe tapeli, una shida gani?
Kaka, lakini hasi tulishamaliza. Yaani bado upo huku tu.
Tunamalizaje haya yale kwa vitu vyangu bado havijarudi? Rudisha vitu vyangu tuyamalize.
Brother, mimi sijakuja na jambo hilo, na jambo lingine ambalo ni gumu kwa upande wangu.
Jambo gani?
Juu ya kazi hilo ulinigaia.
Wanataka kuniambia umefeli au?
Hapana, sijafeli.
Kumbe
Ila kuna kitu kinanitia ukakasi na ndio maana nikafika kwako.
kipi?
Yule binti anataka pajue ninapoishi na anataka wajue wazazi wangu. Na hii kwangu imeleta ugumu na imenitia ukakasi, na ndio maana nimefika kwako. Nahitaji msaada wako kwa hili.
Kuhusu hilo la kujua wewe wapi unapoishi na wazazi wako, hilo nalo sio gumu sana, na labda nikwambie kitu kimoja kwenye hili. Nitamshirikisha swahibangu na rafiki yangu mmoja hivi, yangu wangu mengi sana magumu yeye anayafahamu. Kwenye hili nitamshirikisha na kumfanya kwamba yeye awe mtu wake wa karibu sana wewe, na hata kwenye makutano yenu ndio make wewe na yeye wote mfikie moja kwa moja kwa huyo rafiki yangu. Kikubwa kwamba mimi na wewe tutakwenda kwa huyo jamaa. Hata mtakapotoka baina ya wewe na huyo mwenzio, basi mtaenda kukutana kwa huyo mshikaji. Umeona? Atajituliza upande wake ambaye kama ni mwanawe au ndugu yake tu wa karibu sana. Na mimi ndo nipinga kwenye hili.
Itakuwa vizuri sana brother, kwa sababu utakuwa tumetengeneza kitu ambacho kitakuwa sawa.
Na vipi, naona ukimya umekisiri sana kuhusiana na yule kijana ambaye nilikuwa nimekuagiza. Tangia siku ile majibu yake siyapati, nakuta kwamba unakuja tu na mambo yako hayo. Yaani zaidi inaonyesha kwamba umelewa na mapenzi ya yule binti kuliko kazi ambayo nakupa.
Ndugu yangu, changamoto ipo, na changamoto inakuja kwa sababu na yeye huwa ananichunguza, anataka kujua ukweli wangu, na hii ndio inaita changamoto. Na kwa sasa hivi huwa hataki nifike nyumbani kwake, tunakutana tu njiani, na ndio maana nikakwambia tufanye hili jambo liende sawa, ili mradi jambo lako likamilike. Ukikamilisha hili jambo lako litakuwa limeisha, itabakia tu kumaliza na mambo mengine yaende.
Basi mna shida ya maana. Tupo pamoja kwa hilo.
Nashukuru sana brother.
Sawa.
Kikubwa tu tuaminiane.
Kwa hiyo haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Naam.
Karibu sana.
Ah, asante.
Habari?
Safi kwema.
Kwema za nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu.
Sasa nilikuwa nataka kutoka sasa hivi.
Ah. Hata mimi bwana nimekuja hapa. Kuna tatizo kidogo.
Karibu sana. Karibu.
Ah, haina haja.
Hebu kae.
Ila taratibu kidogo unapotembea tembea kuna mtu chini hapa.
Eh? Vipi? Imekuwaje?
Ndio hivyo. Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Hii hali imesababisha Mpeku.
Mpeku?
Mpeku huyu huyu. Kwa nikaona hapana. Kwa hali hii ambayo nilikutana na mdogo wangu, mimi siwezi kuifumbia macho. Acha niende kwa mjomba nikampe taarifa, ikiwezekana mrudishe katika hali yake ya kawaida. Na mimi nikasema hapana, nisinyoshe tu moja kwa moja. Acha nipite kwa bwana shemeji nimwambie hii hali iliyokuwepo.
Eh. Ni kweli.
Isije kaonekana akaja nyumbani akaona hakuna mtu, akasema hao wamenikimbia mimi msala peke yangu.
Sasa sikiliza. Mjomba wako bora mpigie simu aje hapa. Amshughulikie hapa hapa. Anaweza kabisa kumtibia kauli kama zamani.
Lakini naumia sana katika moyo ninapomwona mdogo wangu katika hali kama hii, kwa sababu hawezi binadamu wa kawaida akawa katika hali kama hii hapo unaona hapo.
Mimi naku.
Eh? Sasa najiuliza kabisa huyu Mpeku ni mtu wa aina gani wa kunifanyia hivi?
Kwa hiyo
Yaani kashatenda mengi sana katika maisha yangu, lakini bado hajakoma, anaongezea na haya mengine.
bwana, kwani hivi huyu Mpeku ana Mungu kweli huyu? Alau kidogo tu. Yaani kumjua Mungu tu kidogo. Eh?
Huyu Mungu ana. Maana aliyekuwa na Mungu au chembe chembe hata ya dini, asingeweza kuyafanya haya. Hau anayoyafanya yeye Mpeko katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Sijui umenielewa vizuri.
Ni kweli, kweli kabisa.
Lakini mimi nasema hivi, itafika mwisho Mpeko atajua kwamba hii dunia huwezi kuishi kwa mabaya.
Ndio.
Ni kabisa. Na Mungu yupo.
Lazima tumtegemee Mungu.
Sawa, mimi hata nimpigie kama nilivyosema.
Piga piga.
Bwana Abduli, yule kijana ambaye tulikuwa tunamzungumzia kila siku ni huyu bwana
Ndio. Karibu kijana.
Nimekaribia ndugu yangu.
Mbuba. Huyu ndio rafiki yangu Abduli ambaye nilikuwa nakwambia. Abduli, bwana, katika production zangu za hapa na pale ndio nikampata kijana akawa ananisaidia kwenye majengo yangu. Lakini wakati imeendaenda, sasa hapa tulipofikia sasa tumekwama. Kwa maana huyu bwana yule bibi ambaye ndio anamchunguza kule wamefikia manake kwenye kipengele cha yule bibi anataka huyu ampeleke kwao, na ukizingatia kijana hapa ni mgeni, mwenyeji wake ndo mimi, na huyu kuja naye kwangu mimi ni ngumu, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona vizuri eh? Lakini sasa kama nashina mimi huyu hawezi kumchukua kule akaleta mimi nyumbani kwangu.
Ndio.
Sasa nikaona hapa nani kunisaidia kwa haraka haraka, nikaona hapana, hapa Abduli lazima ahusike kwenye hili. Sasa nikakaa nikasukuti, nikafikiria, nikaona mimi sina ndugu yangu ambaye ndio Abduli sasa. Nikasema kwenye hili lazima unisaidie. Ndio nikampa maelekezo bwana, sasa tufuatane tuje hapa ili tuje kuelekeza. Na kwa kifupi pekee kilichofikiwa ndio hiki. Cha yule bibi anatakiwa afanyaje? Wafike nyumbani. Sasa mimi nikaona au kwa nini huyu asifikie kwako? Kwa hiyo mimi nahitaji msaada. Ikiwezekana maana huyu na yule bibi waje kwako.
Usiwaze sasa. Yaani hapa umefika. Wewe ni ndugu yangu wa muda sana, tumesaidiana mambo mengi sana. Mimi hilo swala nitakusaidia. Ila kijana, nakuomba utakapoenda huko kwa huyo binti, ongea naye, yani umtambulishe kwamba mimi ni mjomba wako. Na ukifika hapa uwe kama umefika kwa mjomba wako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi. Kwa hili litakuwa halina shida kwa sababu kule nimemwambia nitampeleka kwa wazazi wangu ambaye ni mama yangu. Na wewe ni mjomba. Na mjomba wenyewe anakuambia mjomba ni mama. Kwa hiyo itakuwa hamna sehemu kulipoharibika kwa sababu mjomba ni mama na wewe utakaa kama mama.
Mjomba nani?
Kwa hiyo mjomba si mama.
Kwa hiyo huyu unapeleka mamake.
Ni mjomba.
Abdul, mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu kijana mimi namjua vizuri sana. Ni rafiki yangu mkubwa mno kijana wangu.
Ndio.
Yaani yale mazungumzo yake yale ndio yazoee.
Haina shida.
Kwa sababu kule India kule ndio tunasikiaga mjomba mama, tunasikia mama Takuru, mama Takuru.
Mama,
Umeona wasema ndio mjomba Takuru, mjomba Takuru kule India.
ndio.
Sasa yule naye unajua nywele zake chombe chombe. Sasa kama muhindi tu.
Production Crate.
Wewe umetumwa, umetumwa na kuuliza, na bahati yako katoto, ingawa mtu mzima ningekushusha puzi. Sasa sikia, na mimi nakutuma tena, maana ushakuwa mtumwaji. Sawa sawa, nakuuliza katoto kadogo kazuri, ndakusubiri ukue. Hakikisha ulokutuma unamsambaratisha kila kitu, kuanzia mwenyewe nguo anapotea kabisa katika ulimwengu, mpuzi huyo. Sawa, na hizo nguvu zako zitakuwa zikutoshi, ngoja nikuongezee nguvu. Ah, nenda. Sio nakubali kubali ovyo kutumwa tu mpuzi, unaingia ingia watu tu bila taarifa. Utumwaji mwingine unakataa mpuzi, sio nakuja kuja tu.
Production Crate.com.
Asituone sema kolo.
Oa, vipi bwana?
Achukua Hamna brother.
Hamna kitu brother.
Walidi tunaenda. Poa, sikia huyu tunamwekea vitu vyake chini sasa ni masepa. Sio wanasema pumbavu, unajua? Sikia.
Ah, kumbe alikuwa anijui mimi. Yaani waniingize mimi cha kike. Yaani hizi ndo kazi zetu sisi. Na wale wangesubutu kufika tu, ndio wangekiona cha mtema kuni. Na kama walikuwa wanahitaji wangeomba niwafundishe. Jinsi gani watu tunavyoishi. Ah, vipi ah? Yaani wanachukulia watu mtu anadhulumiwa dhulumiwa tu eh. Na wale yaani wangejichanganya tu kufika. Hao ndienda kuwafungia afu angekuja kukutana na yule mwamba. Kibonge mayai. Mjomba. Anko. Kuna ugeni wako mjomba. Twende baba. Ah, shaka ni. Mjomba, kama nilivyokuambia, kwa mgeni mwenyewe ni huyo Bi Neema niliyekwambia.
Neema, karibu sana.
Asante sana mjomba, shikamoo.
Marhaba.
Neema, huyu ndo mjomba wangu.
Ndio yule mama niliyekwambia. Yaani nilisema mama ni kwa sababu mjomba naye ni mama na ndio ninaishi naye. Kwa hiyo nadhani nimetimiza kile ulichokuwa unakihitaji.
Yaani leo ndio ile siku ambayo tunasubiria kwa hamu. Na sijategemea kama utanileta kwenu.
Ndio inabidi uamini.
Karibu. Sasa shangazi, mwanangu alikuja, tuliongea kuhusu wewe na aliniambia atakuja na wewe, nimekuona, nashukuru. Sasa inabidi tuanze process za ndoa. Upo tayari kuolewa naye?
Mimi nimelizia na wala sina shida, ila kuna kitu kimoja nilikuwa na shaka nacho. Nilivyokuwa namwambia nipeleke kwenu, nipeleke kwenu, mara si mama hayupo, mara baba yupo shamba, nilikuwa na shaka nayo. Ila leo kanileta, nimekuona mjomba.
Hilo ondoa shaka.
Basi kuanzia leo mimi nipo kiroho safi kabisa, sina shaka yoyote.
Sasa mwanangu, binti nimemuona na wito wenu kifupi nimeuelewa. Mimi nitalisimamia swala lenu mpaka litakapoisha. Muhimu dua, Mungu akitubariki swala letu litaisha.
Na mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Na wenyewe wanakwambia kwa sisi Waislamu kuoa ni ibada na ni nusu ya dini. Na kutokana mwenyewe umekubali hili swala namwachia mjomba. Yeye ndo atafuatilia na yeye ndo ataleta barua kwenu.
Na mambo mengine yaendelee.